Naam, mimi ninaitwa Amani Golugwa, ni kaimu naibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na leo nilikuja kwenye kanisa hili kama Mkristo. Mimi ni Mkristo na nilikuja kusali na kuabudu pamoja na Wakristo wenzangu. Kwa hivyo hatukuwa na jambo lolote zaidi ya kuja kusali na Wakristo wenzetu, na hasa baada ya kuwa tumesikia yalitokea matatizo kwenye kanisa lao, na yale matatizo hayakutufurahisha, hayakupendeza. Tuliona huzuni yao, kupigwa, na yale mambo hayakuwa mazuri machoni kwetu. Kwa hivyo tulikuja kuwatia moyo Wakristo wenzetu na kulia pamoja nao. Kwa hivyo tumekuwa na ibada njema na imekuwa bahati tukiwa hapa kanisani, Bwana DC, ndugu Albert Msando akawa amekuwepo. Ninamshukuru Mungu nimepata faragha, tumepata faragha pamoja naye na kumsihi Mheshimiwa DC kama Mtanzania mwenzangu kwamba watu wanapokuja basi si vema askari wake wawe na magari ya vimulimuli na wamekaa kijeshi. Sasa unamwabudu Mungu katika hali hii, na ninaamini Mheshimiwa DC atalizingatia hilo kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Tumemshauri ni vyema basi kama ni swala la ulinzi pawepo na undercovers, askari ambao hawako kwenye uniform, wakiwa wamevaa mavazi kama ni vita, ili watu waabudu kwa utulivu. Kwa hiyo tumemshauri hilo na ninadhani na ninaamini atalizingatia. Ndugu Msando ninamfahamu, nimekuwa naye Arusha na ninaamini ana weledi mwema wa kulisimamia jambo hilo. Lakini pia tumemshauri pia kwa wema kabisa sisi kama Wakristo na hawa wakiwa Wakristo wenzetu kwamba ni vyema Mheshimiwa DC kwa nafasi yake akawa mshauri mzuri kwa mamlaka za juu ambazo zinaweza likamua jambo hili. Hawa watu wa Mungu wapewe fursa na uhuru wa kuabudu. Ni kanisa zuri, lina wahubiri wazuri, lina washirika wazuri, wanamwabudu Mungu wao wa kweli, hawafanyi jambo lolote baya. Basi tumemshauri Bwana DC aishauri mamlaka yake ambayo ina dhamana jambo hili, hili jambo liishe. Na tunasihi kabisa mamlaka yenye dhamana iliyoandika barua hii ifute barua hii, ifutwe barua hii, hawa watu wamwabudu Mungu wao wa kweli katika uhuru na utulivu. Lakini jambo kubwa, wakati mashauriano yanaendelea, tumemsihi DC kuanzia kesho, wakati semina zinaendelea mpaka siku jambo litakapoisha, wasilete askari wakiwa wamevaa kivita. Walete askari tu labda wawe na uniform, walinde na nini, ili watu wasitishike kama vile tutatokaje hapa, tutaingiaje hapa, ili watu wamwabudu Mungu kwa utulivu. Kwa hivyo ninamtia moyo askofu wa kanisa hili na Josephat GWAJIMA pamoja na maskofu na wachungaji wengine kwamba hili jambo mimi ninatafsiri kiroho kabisa kwamba Mungu awatie nguvu, awaimarishe, litapita. Na Wakristo ninawatia moyo, hili jambo litapita, ni bonde la uvuli. Na Zaburi ya 23 ninaipenda, inasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Ile Zaburi haimaanishi nitakaa, yani bonde la uvuli hatukai, unapita. Kwa hivyo kwa sababu hatukai kwenye bonde la uvuli, basi watapita na Mungu atawavusha salama. Ni Watanzania wenzetu, na mimi nimekuja kama Mkristo, lakini ni kiongozi wa chama cha siasa, basi nawatia moyo na ujasiri waimarike katika Bwana, na ninawaombea kwamba jambo hili liishe kwa haraka, kwa maana ya kuisihi serikali kwa hekima kabisa, hili jambo jinsi lilivyokwenda, mimi ninaona kama Mkristo limekosewa. Hapakuwa na sababu yoyote ya kuwazuia waumini hawa kutosali. Kwa hivyo serikali iundo kile kikaratasi kilichoandikwa, iundo, watu waendelee kumwabudu Mungu wao wa kweli aliye hai kwa uhuru kabisa. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.